Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakupitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bado pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, unaweza kuwaita hivyo kutokana na ubora ambao wameweza kuonesha katika kipindi hiki. Pia unaweza kuzungumzia watu katika nafasi ya pili katika kombe la shirikisho barani Afrika ambao walikuwa wakiweza kugombea katika nafasi ya kutoa kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa umeweza kushuhudia mapema kabisa tayari klabu ya Young African imeanza kuachana nyota wao kadha wa kadha ambao walikuwa katika kikosi ambacho kimeweza kufukuzia hiyo nafasi ya pili katika kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa klabu ya Young African huenda ikachana nyota wao zaidi ya takriban 6 ambao wataondoka katika kikosi cha klabu ya Young African, kwa mujibu wa kocha Nasreddine Nabi anakuambia kwamba anaboresha kikosi chake ili kuelekea panapo majaliwa katika mbio zingine za ligi kuu ya soka Tanzania bara pamoja na makombe mengine makubwa kama klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu rais wa Yanga bwana Engineer Hersi aliweza kutangaza akasema ya kwamba sasa hivi wanahitaji kuwa timu ya kwanza kuleta kombe la klabu bingwa barani Afrika Tanzania kama klabu ya Young African. Sasa umeweza kushuhudia klabu ya Young African imeweza kuachana rasmi kabisa na mchezaji wao Faisal Toto. Unafahamu kuhusiana na sakata ambalo limeweza kuendelea takriban miezi 6. Faisal alikuwa nje ya klabu ya Young African akiendelea na mishe zake zingine tofauti na mpira ambao alikuwa ndio anacheza. Unafahamu kabisa klabu ya Young African wenyewe wanakuambia kwamba Faisal tayari ameshaweza kusaini mkataba mpya na klabu ya Azam FC na Yanga itapokea kiasi cha shilingi milioni 150 kwa sasa, na baadaye yani mwezi ujao tarehe 7 watapokea tena kiasi cha shilingi milioni 120.4 kama ada ya usajili. Yani kwa ujumla Yanga wamemuuza Feitoto kwa shilingi milioni 270.4 kuelekea zake Azam FC huko ambako amekwenda kuanza maisha yake mapya. Sasa orodha ambayo ya wachezaji ambao unaambiwa wanaweza kaondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, wa kwanza kabisa ni Fiston Mayele. Unaambiwa Mayele ameweza kuomba kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho kwa mujibu ya kwamba anahitaji kuweza kutafuta changamoto mpya nje ya klabu ya Young African, na kutokana na ubora ambao ameweza kuonesha katika kombe la shirikisho, bila kuficha, bila kupepesa macho, kila mmoja ameweza kuona mfungaji bora katika kombe la shirikisho. Kwa hiyo timu nyingi unaambiwa kwamba zinamuinda ili kuweza kupata saini yake. Timu kutoka barani Afrika na hata nje ya Afrika zimeonyesha nia ya wazi ya kumtaka Fiston Mayele, huku dau lake likiwa ni kubwa kweli kweli. Mtu mwingine ambaye unaambiwa kwamba huenda akaondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African ni Jose Capela Morocco. Morocco pia unaambiwa kuna baadhi ya vilabu hapa Afrika vimeweza kuvutiwa na namna ambavyo amekuwa akiweza kuisaidia klabu ya Young African na uchezaji wake, wameipenda staili ya uchezaji wake. Hivyo basi unaambiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao mapema kabisa wana timu zao pale ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Mtu mwingine ni golikipa Djigui Diarra. Diarra yeye sio kwamba anahitaji kuondoka, bali kuna vilabu ambavyo vimeweza kuvutiwa na namna ambavyo akiwa golini, staili yake ya uchezaji. Unafahamu kwamba anapokuwa Diarra golini sio golikipa pekee, bali anakuwa ni golikipa mchezeshaji. Kwa hiyo unaambiwa baadhi ya vilabu vikubwa barani Afrika vimeweza kuvutiwa na staili hiyo, wanahitaji kupata huduma yake. Mtu mwingine ambaye anadaiwa Kwamba huenda akaondoka na klabu ya Young Africa ni kocha Nasreddine Nabi. Nabi unaambiwa kwamba huenda muda wowote kutokana na madau ambavyo yanavyokuja, basi bila shaka huenda akaachana na mabingwa hawa wa Jangwani na kuelekea zake katika vilabu ambavyo yeye anatamani kuweza kuvitumikia kwa sasa. Ikiwa dau litakuwa ni kubwa la Yanga, basi ataendelea kubaki Yanga, lakini kama litakuwa ni dogo, basi anaweza kutimka. Lakini wengine ni kama kina Dickson Ambundo, Dennis Nkane, Crispin Ngushi, Eliki Johora, hao ni baadhi ya wachezaji ambao wametajwa katika.